Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazokabiliwa na uhaba wa wataalamu wa upasuaji midomo sungura, ambapo inadaiwa kuwa mpaka hivi sasa ni wataalamu wawili pekee wenye uwezo wa kufanya upasuaji huo. Kutokana na uhaba huo, hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure imekuwa ikiendesha huduma ya upasuaji wa midomo ya sungura kwa kushirikiana na wataalamu kutoka nchini Australia, ambapo huduma hiyo hufanyika mara mbili kila mwaka kama hatua ya kukabiliana na changamoto hiyo. Awamu hii zaidi ya wagonjwa 140 wa tatizo la midomo sungura wanatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa midomo hiyo kwa muda wa siku 10 kuanzia Novemba 22 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Ni siku nyingine kwa wagonjwa wa midomo sungura ambao wamefika katika hospitali hii ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, ikiwa ni utaratibu uliodumu kila mwaka yapata miaka 5 sasa. Wagonjwa hawa wanatoka katika mikoa ya kanda ya Ziwa, migodi ya madini ikiwa ni mawakala husika katika kuwakusanya wagonjwa wa aina hii na kufadhili matibabu yao. Kufika kwao hapa kunalenga kufanyiwa upasuaji wa midomo, huduma inayotolewa na madaktari bingwa wa upasuaji kutoka nchini Australia.
Tunavyoongelea hapa tuna wataalamu wawili tu katika nchi yetu. Tuna mmoja yupo Muhimbili ambaye ndio Dr. Wanyuma, na mwingine yuko Bugando. Utaangalia unavyoona tatizo lilivyo hivi, wagonjwa madaktari wawili katika nchi nzima, na kwa iliyopo ni kuweza kuelimisha.
Hata hivyo, jitihada za kukabiliana na changamoto hiyo tayari zimeanza, lakini bado inaonekana safari ni ndefu katika kuimaliza.
Na sisi kama hospitali ya mkoa, kutokana na kuona tatizo hili, tumeweza kutuma Dr. Itule aende kusomea plastic surgery huko na University of Nairobi. Lakini cha kufurahisha, cha kusikitisha kwamba hiyo kozi yenyewe inachukua kati ya miaka 4 mpaka 5. Utaona ukubwa huo. Kwa hiyo tunategemea huyo kuja kurudi ni miaka 5 ili aje kuanza kuja kufanya kazi.
Wafadhili wa matibabu hayo wanaona ni jukumu la wawekezaji na wenye uwezo kuisaidia jamii pale inapobidi, hasa katika kuyatatua matatizo yaliyoko ndani ya uwezo wao.
Tatizo la midomo sungura kama wanavyoliita ni moja kati ya vitu ambavyo ni virahisi mno sana kuvitibu, lakini niseme tu kwamba labda hatujaliangalia vizuri. Na basi katika moja ya programu zetu ikawa ni hiyo kwamba tuwatafute hawa watu kokote walipo, jirani na migodi yetu na hata sehemu zingine, tuwalete hapa waweze kurudisha tabasamu lao kama ambavyo binadamu wengine wanatabasamu. Ni kitu kidogo, wanafunzi wanachekwa shuleni, kuna imani za kushirikina ndani yake, lakini ni operation ambayo haichukui muda na kufanya mtu arudi katika hali ya kawaida.